Wachaje na manyonyo. Afadhali nguruwe yenye unaionanga kila siku kushinda chiwa yenye imekam. Umesikia venye mama Betty Bayo venye amepararira? Ati ni aje huyo jamaa Tash? Alikuwa anakula Betty Bayo majembe mbaya sana jo. Alikuwa anapindia pindia huo kwela mtu wangu kumpanguza. Hivyo ndio amesema kwa hiyo live, unaona si mimi. Unacheki. Alafu kila mtu buda ulikuwa cheki makwela kwa hii nini? Kwa hii mtandao. Ati manze sijui ati huyo anafanya na watoto. Wanamsifu mbaya. Pia unapata kuna wanaume kuna kamodomo hapa. Njoo mnisamanga mwanaume ukiona story ya watu hii nini sijui ndoa watu wanavurugana, kaa chini pimia. Learn. Pimia, si watu wewe pia unapiga mdomo hapa hivi sijui nini nini hapa. Mimi kuanzia tu kitambo afadhali nini Kanyari, juu sisi tunajua Kanyari, tunajua ujinga yake. Sawa? Umesikia tena madamu amesemaje? Mali yote ya Betty Bayo yeye ndio alikuwa next of kin. Mbona Betty Bayo kuweka huyu jamaa next of kin? Eh? Hizi vitu ndio nafai watu waanze kujiuliza uliza hapa jo. Usitake jua.
Majamaa, mimi naambia ni bulanda, mambo imeanza kuchemuka na kuhusu. Siko hivi. Kuna mpana fulani anajulikana kama Betty Bayo, alikuwa ni mnisa, alikuwa anapiga hizi madogo za nini za kisapere. Siko hivi. Moroko wake ako wapi? Huko Mayolo. So moroko wake jana alikuwa na banja, akasema yeye hakuna venye atakubali mtoi wake alikufa na nini na ile kansa. Yeye anasema mtoi wake alikuwa amepigwa kwa kichwa na huyo bwana yake. So hiyo inafanya nini? Inaweza kuwa ni sababu huu ilimanyurishia mtoi wake. So anasema sahi anataka nini? Anataka postmortem ifanywe. Alafu anasema huyo man mwenyewe alikuwa amemari nani? Alikuwa mari Betty. Ati huyo Mujasti amekataa kumpatia documents including ID na death certificate. Mambo imeanza kuchemuka mjamaa, ni bulanda.
Mimi naye, any man who leaves their wives and their children, according to me, they are not able to love any other man's children. Akuoe kama single mother, ati akupendea watoto wako na aliwacha wake na hana haja na yeye. Mimi naonanga hawa wanaume kama opportunist. Kuna kitu wanataka kutoka kwako. Aki, you cannot convince me. Huwezi chukia watoto wako unipendee wangu. Listen, I know a lot of ladies mna comment na emotions kwa sababu mshapenda mzungu. But Mama Betty aliongea jana and I felt the pain of the mother, and a lot of you mlirush sana kusema ati huyu mama anapigania mali. Hata huyu mwenye anakatalia watoto wa mwanaume mwingine anapigania mali. There is no love there. I can tell you without fear or favor, because if he was a man enough, he could be with his children mahali wako. Kila mtu anapigania mali, lakini ni vizuri hata mama mzazi mwenye ako na damu ya watoto apiganie hiyo mali na alee watoto awachunge vizuri. Betty built for her mother, which means they had a relationship and she is feeling the pain. Mimi ile uovu ninaona ni huyo mama ako America sahii, anafaa kuwa Kenya. Sijui anafanya nini America kwa hiyo umri yake. Anafaa kuwa hapa Kenya anapigania wajukuu wake na kuwalea, because ukikaa huko unaongea kwa social media pia yeye naye asaidie. But the fact is, for me, if this man was married, this man was married na ameacha watoto wake, mimi huwezi ni convince. Another thing, nimesikia Mama Betty akisema Betty alikuwa anapigwa. Nilizisikia saa ingine, wakati mwingine alikuwa anapigwa, na that time that Betty was very sick, alikuwa anakufa kwa nyumba peke yake. This guy was in the US. But when Betty died, alifika hapa asubuhi na mapema, na wanasema makaratasi zote including ID ya Mama Betty iko in the possession of this man. Najua tuko na emotions mingi sana, but the fact is, mimi hakuna vile utaacha bibi na watoto alafu ukunje udadie watoto wa mtu mwingine, unataka mali zake, na ni afadhali familia yake ikule. Mimi siwezi feel uchungu mama yangu akikula mali yangu, by the way, as long as atanilelea watoto siwezi feel uchungu kuliko huyu mtu anakula mali yako, ataenda aoe na watoto wako watateseka. I said what I said, by the way. That's it.
Asante sana. Majina yangu naitwa Pastor Kanyari ama Prophet Kanyari. Singetaka sana kuongelea mambo ya Betty Bayo ama mama wa watoto wangu. Sikuwa nataka kuongea hiyo maneno, na ndio maana ninajua mambo mengi, lakini nimenyamaza kwa sababu nilikuwa nataka tukunyamaza. Lakini baada ya mama kuongea, mama ya Betty Bayo, nikatamani kuongea. Huyo mama umeona ndio mama ambaye amekufiwa na mtoto wake. So wananchi wajue hiyo kitu ya kwamba huyo mama ambaye ako Amerika ako na uchungu sana, maana huyo mama amekufiwa na mtoto wake. Amekufiwa na mtoto wake. Mimi nimekufiwa na mama wa watoto.
Tash amekufiwa na aliyekuwa mke wake, maana walikuwa wameachana miezi 3 za mwisho. Lakini huyo mama huyo ndio mtoto wake. Na mimi ningeomba kama Pastor Kanyari, the reason why sikimbii sana juu ya watoto, ninanyamaza tunajiangalilia. Na niko na huzuni sana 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 juu ya huyo mama, nimemhurumia. Na ningeomba Tash usikiza tu mawaidha ya huyo mama, ili Tash usipate laana ya aliyekufa ama upate laana ya huyo mama akiwa hai. So sikiza tu mawaidha ya huyo mama. Watu wanaweza dharau huyo mama, lakini mimi siwezi mdharau. Huyo mama amekufiwa na mtoto wake. Huyo tu ndio mtoto ambaye alikuwa anamsaidia. Ndio mama, ndio mtoto ambaye amempeleka mpaka ng'ambo. Ni mtoto ambaye amejengea mpaka mama yake mzazi. So hata mimi Pastor Kanyari nitasikiza huyo mama chenye atasema. Ni sawa, watoto ni wangu, lakini nitasikiza huyo mama. So ningependa kupatia advice Tash, tuheshimu tu huyo shosho, ako na miaka 70 something, ili akule chakula ingie kwa tumbo. Ni vizuri tusikize wishes zake ama mapenzi yake. Sina kingine cha kusema. Mungu awabariki na Mungu awaonekanie na awatendee. Mimi sina haja na mali ya Betty Bayo, ni Mungu amenibariki. Chenye niko na haja nacho ni saa hii tuponye mioyo ya wale wamegonjeka. Hata huyo Tash, hata nani, tuponye mioyo ya watu, tuponye mioyo ya watu. Mungu awabariki na muwe na Jumapili njema. Amen.
Aki hata sijaoga uso, and I swear I hate the kind of content I'm making now. And I promise myself this is the last video I'm making about Betty Bayo's family, because nimerealize TikTok imefanya tukue watu wa chai and I hate it. Mimi chai kama si sarcasm, fun and all that, I won't participate. But this is my advice to Tash. After nimesikiza mama ya Betty Bayo akiongea, mwenye hata hakukuja mazishi ya mtoto wake. Tash, kama ni watoto wanataka, wape watoto. You know what? Watoto hata ni liability. I am a parent. I know watoi ni liability. As much as you love them and they love you back, wape watoto. Wacha wakae na wao. It's okay. Kama ni pesa ya mazishi, wape, utatafuta ingine. Kama ni mali mlitafuta na Betty Bayo, go to court, get your assets and go, because these people are going to drag your name in the mud. Alafu mwenye anaandikia mama ya Betty Bayo script, you're the worst script writer ever. Because tell me why anasema 3 months ago Tash alikosana na Betty Bayo, akaondokea Betty Bayo, akabeba kila kitu, nguo zake Kenya, akaenda nazo majuu. And then unatuambia 1 week to Betty's death alikutext akakwambia anachapwa, akakuandikia message akakwambia anachapwa 1 week to her death. Anachapwa na nani? Natasha kwa majuu. And then ukasema ati Betty alikuandikia hiyo message and then akadelete immediately. Really? You are either the worst actress ama the person writing a script for you. Hayuko tu sawa. Anywho, we hata mtoto mdogo can tell you people are not for the well-being of the kids. You are up to something else. And whatever it is, pesa, mali, kila kitu mnaweza iget bila hizi vurugu zote na kutuletea stori zenu hapa TikTok na wherever. Hakuna haja. Alafu pastor wenu anatuambia ati edeni kwa mama, the truth iko huko kwa mama ya Betty. Ati sikizeni mama ya Betty. Kwani you knew what she was going to say? How did you know what she was going to say? Ukiambia watu edeni mkasikize kwa mama ya Betty. Something is cooking. Na reke ngwire, wacha hata niongee Kikuyu kidogo. Mamu wa Betty ndaiguire ũkiuga atĩ mwana waku ndaracĩirio ona ndatinĩirio kĩande. Atĩrĩrĩ, nĩ andũ aigana tũiguĩte matinĩirio kĩande na makoragwo makũrĩte nginya gũgũkĩra sometimes. Makoragwo makũrĩte mĩaka ĩko ĩthiĩte mũno. Plus Tash marauga ndwaracirie ĩndũ rũracio nĩ rũrĩaga andũ. Waachie watoto, waachie hiyo pesa ya mazishi, wacha kitawaramba. You know what? Time itatel.
Nilimwambia Tash ni shetani, Mukakataa. Right now it has been confirmed na mamake Betty Bayo. Sijui emotional battalion mtajifisha wapi? Wale mnatumiaga macho kufikiria instead mtumia akili. Tash was an opportunistic guy. He knew that Betty Bayo was desperate for love, na ndio maana akakuja like a loving tool in the life of Betty Bayo. The same same tactic that was used by Delilah against Samson. Delilah alikujaga hivi kwa njia ya mapenzi so that she could ruin the destiny of Samson. Right now Tash is using the kid as a shield so that he can continue winning the emotion of people. Lakini sahi watu wamejajaruka. Tash mwenyewe ni shetani. Huyu jamaa ni shetani. You cannot convince me, my friend. Huyu jamaa alikuja kama shetani because he knew there was a gap in Betty Bayo that needed to be filled. Na alikuwa anajua Betty Bayo ako na pesa. Alikuwa anajua Betty Bayo ako na talent. So alikuja akijua atanyonya Betty Bayo. Huyu jamaa amekuwa akinyonya Betty Bayo sana ili aweze kununua malori. It has been confirmed na mamake Betty Bayo. Hata alikuwa anapiga Betty Bayo sana. Alikuwa anampiga sana, hata walikuwa wameachana 3 months ago kabla ya Betty Bayo agojeke. Lakini wale emotional battalion, wale wanatumiaga macho instead ya akili, hao ndio walikuwa na defend Tash. Sasa sijui watajifisha wapi. Nyinyi, this is the high time you must stop trusting your eyes. Trust your mind. Trust your mind. People are able to stage PR shows so that they can win your sight, like Tash did to you people. This is Boy Child, Bigger Paul.
Mama ya Betty Bayo amesema Tash ni mlevi, Tash ako na tabia za upoko, na mama ya Betty Bayo amesema hataki hao watoto Sky na Dani sasa wakae na Tash tena. Uanga very bad. Sasa mazee, na cheki jana usiku kumekuwa na live stream pale hivyo YouTube. Live stream yenyewe mazee ni ya dem anaitwa Shiro in Auckland, na history ya Betty Bayo mazee, Shiro in Auckland amekuanga anaichambua kuichambua. Sasa jana mazee, amini usiamini, alikuwa able kukuja kuleta mzazi wa Betty Bayo. Kitu ya kwanza yenye mama ya Betty Bayo anasema anataka ni postmortem because mama ya Betty Bayo anashindwa hii leukemia yenye mtoto wake alimwambia ako nayo, na ilikuwa tu kitu imehappen within just one week. After one week ashagenya. Like ili happen aje? Hata kama ni blood cancer, kwani inachukuanga msee teketeke hivi? Kitu ya pili yenye iko hapa hivi mazee ni ati burial permit ya Betty kumbe mazee ilienda na Tash. Ati sasa kuna meeting ya kwanza yenye ilikuwa imehappen hapo hivyo, ndio penye Tash akapatiwa ID ya Betty ndio aende ya facilitate hizo mambo za huko hivyo kwa mazishi, but ilikuwa story ikiisha watafanya meeting nyingine ndio Tash akuja arudishe hizo ID. Amini usiamini, Tash hajawahi patikana. Wakati Tash alipigiwa tenje akaulizwa rada kunaenda aje, usikii saa mazee, Tash alisema mtu mwenye anataka watoto aende kotini. Sasa unasikia mama ya Betty anasema that yeye ndio next of kin, sio Tash. Na kuharibu zaidi kabisa ni mpaka mama ya Betty anajua story ya Tash. Ati Tash uko hivyo pande ya Boston ako na watoto wake wenye hata haangaliangi. Story saa mazee mahali penye iko ni ati Tash alikuanga anapiga Betty kuliko vile anapiga sherehe. Okay, achana kwa kapati. Yaani hiyo pati ya sherehe unasikia at least kwenye Betty aligenya huko hivyo Edenville, ati Tash alilala akipiga magodi kama wanapiga bash huko hivyo. Sasa historia yote ni Mokoro ndiye anasema ati Tash alala kama anakata, wanapiga nini, wanapiga magodi zao huko hivyo. Amini usiamini, hiyo day Betty alidedi, ati mbuzi mbili zilichinjwa hiyo usiku kwa sherehe. Tukirudi party yenyewe, mokoro wa Betty anasema ati Betty alikuwa anapigwa, ati sio mara moja ama mbili, ati Betty amepigia mokoro wake tenje akilia, akiulizanga mokoro wake zile za rada sasa huku ni wapi na huyu ni nani mazee uliniachianga bai huku saa ni Kenya, sababu hizo matime zenye tunabonga mokoro wa Betty ni mtu mwenye ako pande ya Seattle. Sasa mahali story iko ni ati hata 3 months before Betty agenye, ati huyu Tash alikuanga shambi ya mokoro wa Betty hataendelea tena kukaa na Betty. Unajua mbona? Ati sababu Betty anaongea na Kanyari, na penye Kanyari anaongeleshwa ni juu anaomboa pesa ya lifestyle, si lifestyle, yani pesa ya upkeep. Sababu huyu Tash kazi yake ni kuibia, ni kuibia ama ni kumanipulate Betty ampe do. Wewe unasikia ati Betty alibaia Tash lori ngapi? Mbili. Na mokoro wa Betty anasema hizo lori bei ya
Yeah, Nankalagati, Costa.